Yes, baada ya kumaliza tamasha lake pale Ufaransa, miongoni mwa matamasha makubwa ambayo aliwahi kuyafanya Fally Ipupa na Rayvanny ameweka rekodi kuwa miongoni mwa Wafaransa wachache sana wenye matamasha makubwa na yenye hadhi yenye thamani kubwa katika mziki huo. Sasa Fally Ipupa this time around ameamua kwenda O2 Arena London, miongoni mwa wasanii masuperstar kutoka Afrika. Basi Fally Ipupa hawezi kushindwa kumtaja kama miongoni mwa wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa by the way katika muziki wao. So this time around ameweza kuweka historia huku akiwashirikisha baadhi ya wasanii wakubwa barani Afrika, huku Wizkid, Wizkid na Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote akiwa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kupata shavu kutoka kwa kinda huyo muziki kutoka pale DRC Congo. Sasa nataka nikwambie kwamba this time around nguli huyo Fally Ipupa, guess what? Pale O2 Arena tayari ameweza kutia kambi, na nataka nikwambie kwamba baada ya kuweka historia ya Ufaransa uwanja wa Stade de France akisherehekea miaka 20 ya mafanikio yake ya kimuziki, Fally Ipupa ametangaza kufanya show kwenye ukumbi wa O2 Arena uliopo jijini London nchini Uingereza. Fally Ipupa anatarajiwa kufanya onyesho hilo kubwa la kihistoria Oktoba tarehe 25 mwezi wa 10 2026. Fally Ipupa ataungana na mastaa wengine wa Afrika waliowahi kutumbuiza ukumbi huo kama Wizkid, Wizkid, Davido Obio, vile vile Burna Boy, African Giant, Rema na Asake. Oye, Asake miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufanya poa sana. Basi cruise kama hilo hapo huwezi kushindwa kuitaja. So raundi hii Fally Ipupa ameonyesha ukubwa wake, na nataka nikwambie kwamba kwa kuanza na Wizkid, Wizkid aliweza kuuza tiketi dakika 12 akawa ameweza kuuza sold out tiketi zote katika uwanja huo ambao unabeba watu zaidi ya 20,000. Vile vile Davido akiwa ni Mwafrika wa kwanza kutumbuiza pale kwa mwaka 2018. Yupo Burna Boy ambaye naye amefanya makubwa katika uwanja huo huku akihudhuria mara tatu mfululizo by the way. Sasa Rema ni miongoni mwa kinda muziki wa Afrobeat kutoka pale nchini Nigeria, West One, na alifanya makubwa, lakini Rema aliuza tiketi hizo ndani ya miezi 6 by the way. Lakini Asake naye ni miongoni mwa wasanii kutoka nchini Nigeria walioweza kupaadhi mziki huo pale nchini Uingereza, London, na kufanya poa sana. So this time around yupo Fally Ipupa the one and only kutoka pale DRC Congo. We unavyozani, je, Diamond this time around atakuwa invited katika ukumbi wa O2 Arena? Mimi na wewe hatujui. Acha tuone ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea pale tarehe 25 Oktoba mwaka 2026. Tuone Fally Ipupa, je, Team Diamond Platnumz ataingia pale kuwakilisha bendera ya Tanzania kwa upande wa kimataifa kama alivyowakilisha pale vizuri Ufaransa katika uwanja wa Stade de France, uwanja ambao unabeba zaidi ya watu 80,000. This is The Rain Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa kwanza kupata sauti kama hii hapa ya madini Ruge the Great. Muda wote ni kwa nyuma ya kipaza hapa kukuambia ni kitu gani ambacho kimepop kibongo. Bida.